Karibu chai.
Asante.
Kaka Jaden, mbona unaonekana kama huko sawa? Vipi, kuna shida gani?
Wewe acha tu mdogo wangu. Kuna majanga alionikuta.
Majanga? Kaka, ni majanga gani hayo?
Hivi karibuni kuna kazi nilipokea. Sasa nilienda kuchukua vipimo na michoro. Wakati nataka kupitia ili niweze kufanya tathmini, ajabu ile karatasi sioni. Na mbaya zaidi, mwenye kazi ameanza kusumbua. Anaulizia kama nishapata material. Nashindwa hata kupokea simu yake. Sababu sijui namjibu nini.
Kwani kaka, una uhakika hiyo karatasi uliweka kwenye begi lako? Isije kuwa umeacha huko huko kazini kwako.
Mdogo wangu, na uhakika na kile ninachokizungumza.
Pole sana kaka, ila ungejaribu kutuliza akili kwanza. Huenda pengine unaweza kuliona baadaye.
Mdogo wangu, usijali. Nitapambana mpaka nilipate. Yaani bosi jinsi alivyokuwa mkali, natamani hata nisiende kazini. Nibaki nyumbani nilale we.
Kaka, sasa wewe naona unataka tulale njaa. Unajua tuko wawili tu, alafu usiende kazini ili na mimi mdogo wako toka nimalize chuo sina kazi. Hebu fanya uende kazini. Mungu anaweza kukusaidia ukaliona.
Naomba maji.
Ndio tayari ushatosheka.
Niko sawa.
Kaka, kula.
Asante. Naomba maji. Sasa mimi naenda.
Haya, kwaheri, kazi njema. Kaka.
Yaani mdogo wangu, umalizi story. Unajua mimi nachelewa kazini.
Ndiyo najua, lakini kaka unakumbuka unaniambia nifikirie kazi gani ya kufanya? Nimeshapata na
Subiri mdogo wangu niende. Nikirudi tutakaa tutaongea vizuri. Sawa?
Halo, habari yako bosi? Nimejitahidi kadri niwezavyo, nimejaribu kutafuta kila mahali, lakini sijafanikiwa kuipata. Najua hii kazi ni ya muhimu sana kwangu, lakini kwa kilichotokea sina neno. Sio uzembe. Hapana mkuu, hii kazi ina umuhimu kwangu tena sana, ila naomba unisamehe, unipe muda na kuahidi nitaifanyia kazi. Najua muda hatuna, ila naomba univumilie hata kidogo tu. Halo? Halo? Mitihani gani tena hii Mungu? Leo nimeamini wasemao kuwa ng'ombe wa maskini hazai. Ndo haya, na akizaa basi kilichozaliwa hakieleweki.
Karibu shoga yangu.
Asante.
Vipi wazima nyumbani?
Si lazima, si nyie.
Ni kama unavyoniona ndugu.
Naona usafi.
Wewe acha. Unajua shoga yangu niko kwa mvivu.
Na leo umepatikana.
Leo shangazi zangu wameoga.
Na sio kuoga tu, umeona upande mmoja.
Haya bwana.
Ya
Vipi? Shemu mzima?
mzima.
Mbona kuguna tena?
Mzima.
Sasa si ujibu hivyo kama umekula.
Umeridhika.
Hapo nimeridhika.
Yatakushinda.
Mimi yaani shida.
Hatari.
Shoga yangu kwanza nimekumbuka. Jeni, hivi unajua kaka simuelewi kabisa?
Umuelewi kwa nini? Kwani bado hataki kukupa hela?
Ndiyo. Yaani kila siku ananiambia nisubiri mpaka akipata. Mara yuko busy, mara kuna vitu havijakaa sawa. Nimechoka na mimi nataka nifanye kazi.
Sasa utafanya nini rafiki yangu? Usije ukamloga ndugu yako. We haya.
Hata si mloge, ni mloge wa nini? Ila nitakachokifanya nakijua mwenyewe.
Haiwezekani wenzangu wote wamemaliza nao chuo, wana kazi, wana maisha yao, wanavaa wanachokitaka, hata kula pia. Mimi tu nikubali kukaa nyumbani. Siwezi kuvumilia hata kidogo.
Sasa Nice, na wewe umemaliza chuo, kwa nini ung'ang'anie kufanya biashara? Kwa nini usitafute kazi ya kitu ulichokisomea? Mbona zipo nyingi?
Jeni, ungevaa viatu vyangu ungeelewa nini namaanisha. Hapa ulipo mwenzangu umeolewa, mimi je? Au ndo nataka mpaka hela sigilia nimwombe kaka? Siwezi kwa kweli.
Tatizo lako unapenda kazi kubwa kubwa tu. Mtu una shida na kazi, alafu unaleta uslay queen. Unatakiwa uanze na hizo hizo ndogo, hata kwa kufagia au kudeki ofisi. Pengine unaweza kwa kufikiria, kwa sababu wataona unajituma. Shoga, Waswahili husema tembea bure si sawa na mkaa bure. Siku anaweza kuacha kazi mtu na ukakaa nafasi yake. Unaonaje hilo?
Hivi Jeni, mimi nikafanya usafi ofisini eti kudeki, we kuweza? Mimi mwenyewe natamani niwe mfanyabiashara mkubwa kama kina Nifa, niwe naenda China. Chezea kwenda China eh. Yaani nikalishe makali yangu chuo miaka 3, alafu nije kufanya kazi kwenye ofisi za watu. Hilo haliwezekani. Kaka afanye afanyavyo, anipe hela mtaji nikafanye biashara zangu. China ndo mpango mzima. Wanaambia kufanya kazi ofisini ndo kitu gani?
Hilo ndo tatizo lako. Yaani wewe ubishi tu. Unafikiri kufungua biashara ni jambo dogo? Kufungua biashara unatakiwa kufanya utafiti ni biashara gani unapenda kufanya. Ujue hasara na faida zake. Ujue inahitaji mtaji wa shilingi ngapi na ni eneo gani utaenda kufanya hiyo biashara. Usikurupuke tu rafiki yangu. Hasara haichagui mtaji. Utakuja kukumbuka na kwambia we haya.
Jeni, wewe hauna chochote unachokijua. Na kama ungekuwa na elimu na hiyo biashara au kazi, si ungeenda kufanya usafi kazini kwa mumeo? Au si angekufungulia biashara ukakaa ukatulia? Mtu mwenyewe hata kusuka nywele za 20,000 tu unashindwa, lakini kujikuta unanishauri.
Haya. Kuja mimi niwe mpole. Lakini usije kusema mimi sijakushauri.
Jeni, masuala ya mimi na kakaangu hayakuhusu. Mimi ndo nishaamua. Alafu kama hizo kazi kafanye wewe, upo. Ila wewe kaa kwa kutulia. Ukisikia ya mgambo limelia, ujue kuna jambo.
Nice. Huo ubishi sijui utakusaidia nini wewe. Sija kukushauri kitu ukanisikiliza. Kila kitu lazima unipinge. Haya, kwa heri. Ngoja nikasuke zangu.
Bwana yeye fanya nende kusuka, maana naona kama unanichanganya tu. Kusuka kusuka, nywele zenyewe 5,